Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nakumbuka mwaka 2021 Sergio Leonel Kun Aguero del Castillo alitangaza kustaafu baada ya kukutwa na tatizo la moyo. Hii ilizua sintofahamu, lakini madaktari walimshauri na kutokana na vipimo ambavyo amefanyiwa Aguero akiwa kwenye klabu ya Barcelona, ilithibitishwa kwamba hawezi tena kuendelea kusakata kabumbu wala kufanya chochote kile kinachohusiana na soka. Hivyo basi madaktari walimshauri Sergio Aguero kustaafu soka kutokana na tatizo hilo la moyo linaweza likamsababishia matatizo makubwa kama akiendelea kucheza football na hata kupoteza uhai wake. Mwaka 2021 Aguero alizungumza na waandishi wa habari na kuiaga klabu ya Barcelona na wote ambao walikuwa wanamsapoti tangu mwanzo wa maisha yake ya soka mpaka pale ambapo amefikia. Nimejaribu kukwambia kwa ufupi tu, lakini story hiyo inaendana na story ya raia kutokea nchini Zambia ambaye anasakata kabumbu katika klabu ya Brighton and Hove Albion. Namzungumzia Enoch Mwepu. Ni kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 24, lakini kijana huyu vipimo vimetoka vya madaktari na kuthibitishwa kwamba ana tatizo la moyo. Hivyo basi naye pia amelazimika kustaafu soka kutokana na tatizo hilo, kwa sababu hawezi tena kuendelea kucheza soka. Klabu ya Brighton ilitoa statement hiyo kuhusu mchezaji wao Enoch Mwepu, raia wa Zambia kutokea kwenye klabu hiyo, mwenye umri wa miaka 24. Ni miaka midogo sana hii na ni kijana mdogo sana, alikuwa na ndoto kubwa sana lakini imeshindikana. Tatizo la moyo hili ni la kurithi kwa upande wake, kwa sababu wapo ndugu zake ambao pia walishawahi kuugua tatizo kama hili. Hivyo basi Enoch Mwepu kwa sasa hataonekana tena kwenye ulimwengu wa soka na amekwisha tangaza kustaafu. Lakini pia nikukumbushe kwa uchache kabisa, aliwahi kuchezea klabu kubwa kama Kafu Celtic, Red Bull Salzburg, Brighton and Hove Albion pamoja na Napsa Stars. Hivi ni moja kati ya vilabu ambavyo aliwahi kuvichezea Enoch Mwepu. Ni taarifa mbaya sana kwa upande wake, kwa sababu alikuwa na mipango mikubwa sana ya soka, lakini pia moja kati ya ndoto zake ni kuchezea ligi kubwa kama Uingereza, ila ndoto zimeishia njiani baada ya tatizo hili. Maoni yako nini mwanamichezo kwenye hili? Drop your comment, make sure umesubscribe. Big shout out kwa DSTV pamoja na Samaki Samaki. We out.